Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro, Dr. Francis Semwene, amesema kuwa majeruhi wa ajali ya lori la mafuta bado wanahitaji damu na vifaa tiba ili kuwatibia majeraha waliopata katika ajali hiyo. Akizungumza wakati akipokea msaada wa vifaa tiba hospitalini hapo, Dr. Semwene amesema kuwa kwa sasa wadau mbalimbali wanaomba kujitokeza kuchangia damu na vifaa tiba ili kuwasaidia majeruhi hao.
Kwa sababu ingetugharimu kiasi kama hicho alichotoa mzabuni wetu katika kuwasaidia hao wagonjwa wetu. Sasa kwa kuwa tumepata huo msaada wa namna hii, basi tunaona kwamba kwetu ni faraja na utatusaidia sana katika kuwahudumia wagonjwa wetu. Majeruhi tunao 16 na maendeleo sio mabaya, maendeleo ni mazuri, ila kuna baadhi ambao vidonda vyao ni vikubwa, kwa hiyo tunaendelea, lakini sio ya kutishia maisha. Tunahitaji pia kwamba kuna wengine ambao bado wanahitaji damu. Unaona, hata hizi dawa ni kwamba wanazozitumia ni nyingi sana, especially materials za kufungia, kama kuna zile dawa ambazo zinachanganywa na mafuta ili kupaka kwenye vidonda vyao ili waweze kupona haraka.
Katibu wa vyama vya tiba asili Tanzania mkoa wa Morogoro, Ramadhani Sanze, amesema kuwa wao kama vyama vya tiba asili wameona ni jambo jema kuisapoti serikali kwa kukabidhi vifaa tiba ili visaidie kutumika kwa majeruhi hao.
Pia majeruhi Mungu ape uponyaji wa haraka, lakini pia wale waliopoteza ndugu zao ape faraja, lakini tunaombea mioyo ya subira na mioyo ya uvumilivu wataalamu wetu afya ambao wanasaidia wenzetu waliokutwa na janga hili la moto. Tumetoa msaada, kuna vifaa kwa ajili ya dawa za usingizi, dawa za kupunguza maumivu na vifaa vingine vya kitaalamu ambavyo tuliandikiwa na ofisa mfamasia pamoja na gloves. Kama SHIVYAWATA tumeguswa na hali ambayo imejitokeza katika mkoa wa Morogoro, hivyo hatuna budi kuungana na serikali yetu pendwa kwa kushiriki kuchangishana kidogo kidogo. Tunashukuru watoa huduma za tiba asili na mbadala katika mkoa wa Morogoro, lakini pia watoa huduma za tiba asili Dar es Salaam walioguswa kwa namna moja na namna nyingine kushirikiana nasi pamoja kuweza kupatikana vifaa tiba ambapo leo tumekabidhi.
Mwakilishi wa Bahari Pharmacy Morogoro, Dr. Norbert Mutanga, amesema wao kama wazabuni wa kusambaza vifaa tiba kwenye hospitali wameona ni vyema na wao wajitokeze kusaidia kutoa vifaa tiba.
Kwamba walioungua ni ndugu zetu, jamaa zetu, kaka zetu. Ametoa msaada wa dawa na vifaa tiba ili wale majeruhi ambao wamebakia waweze kuendelea kupata tiba, waendelee kupona kwa haraka na Mungu awaepushe na vilema.
Subscribe MCL Digital.